إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع ومن النار. أيها المؤمنون عباد الله، ويا حراس العقيدة، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah azza wa jal na kumtakia sala na salam wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pasina ya kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jal, kwani kwa hakika wamefaulu wale wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata iman, ndio katika imani, katika majuma yaliyopita kuna juma ambalo tulizungumza pamoja tukaangalia kisa cha Nabii Yaqub alayhi salam na wanawe. Nabii Yaqub alayhi salam pindi alipofikwa na mauti alikusanya wanawe wote na wajukuu zake, akanena nao, kazungumza nao kwa kuwahusia, lakini wasia wenyewe ulikuwa kupitia swali kama sote tulivyoona. Aliwauliza swali muhimu, swali ambalo linafungamana na itikadi ya mtu, itikadi ya Uislamu. Alitaka kutambua wanawe kama wamepevuka katika elimu ile ambayo alikuwa akiwafunza akiwa hai, akiwafunza katika maisha ya dunia. Sasa yeye ahama maisha, aenda maisha ya akhira, aenda hayata albarzakh, anawaacha vipi wanawe? Je, yale malezi, yale mafunzo aliyowapa, je, wameelimika? Je, wameyazingatia? Je, wameelewa? Lakini jibu alilopata kwa wanawe ni kuwa wanawe walimuelewa ipasavyo. Alipowauliza swali lile, walivyomjibu akaridhika na jawabu lao, kwa sababu ndilo lengo lake. Jawabu alilotaka yeye kulisikia alisikia kutoka kwa watoto wake. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di Qalu na'budu ilahak wa ilaha abaik Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Jawabu likawa zuri. Tukaulizana, je, mimi na wewe leo ikiwa ndio siku yetu ya kuaga dunia, watoto wetu tukiwauliza maswali ama tukiwauliza hili swali, watatujibu jawabu hili hili? Watakujibu jawabu ambalo litakuridhisha? Ikhwata imani, ndugu katika imani, tuliona umuhimu wa mzazi kuelimisha wanawe ili awaache wanawe katika itikadi sahihi, itikadi ya kumfahamu Mola wao, ya kumfahamu mtume wao, ya kufahamu dini yao kwa dalili. Sasa leo tunaangalia insha Allah tabarak wa taala hawa watoto tukiwapotezea, ama sababu za hawa watoto kukengeuka na kuacha njia sawa sawa na kuacha njia ya Uislamu na kushika njia zao ama njia potofu, njia za makafiri, sababu ni nini? Sababu kuu ni zipi na hatari zake? Kisha insha Allah, Allah akitupa afya na wakati mwingine tutakuja kuangalia tiba yake ni nini. Ikhwata imani, vijana katika zama zetu hizi, sisi vijana ama vijana wamepotea na kukengeuka katika itikadi zao, katika fikra zao, katika matendo yao, katika akhlaqi zao. Hata akhlaqi wanazoishi nazo sio akhlaqi za Uislamu. Wamekengeuka katika nyanja zote hizi. Sababu zinazopelekea vijana kukengeuka humu, kwa sababu tumeshaona wamepotea, tumeshaona wapita njia isiyo sawa, na haya yashabashiriwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, latattabi'anna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in hatta law dakhalu fi hujri dabbin ladakhaltumuhu au lattaba'tumuhum, mtafuata mienendo ya wale waliotangulia kabla yenu, shibiri kwa shibiri, kisha dhiraa kwa dhiraa, mpaka watakapoingia katika shimo la burukenge, nanyi mtaingia. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, alyahudu wan nasara, je, ni mienendo ya Mayahudi na Manasara? Qala faman, Mtume akauliza basi ni nani kama si hao? Kwa vijana leo wamechukua tabia huko, itikadi zao huko. Leo tu kwa mfano, nikuwapigia mfano kama kombe la dunia hili lililopita, matukio mengi yametokea mitandaoni. Kijana mmoja wa Kiarabu anasema, lau ma ana muslimun wa mu'minun billah la'abadtu Lionel Messi wa qaddastuhu bi'tiqadi. Anasema kijana, lau mimi si Muislamu ama namwamini Allah, ningemwabudu Messi na kumtakasa katika itikadi zangu. Hili dogo. Mwingine chini yake akakomment akasemaje? Akasema lau kuntu bintan ma tazawwajtu rajulan ghaira Messi, lau ningekuwa mwanamke nisingeolewa na mwanaume mwingine isipokuwa Messi. Huyu mwanaume anazungumza hivi, ni mwanaume ana akili timamu, ana akili za Uislamu, ana itikadi za Kiislamu, ana akhlaq za Kiislamu. Watu wametengenezewa kwamba hao ndio ma legend. Wallahi legend pekee ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ukiwataka malegend wengine wako wengi, Abu Bakar radhiyallahu anhu, Umar radhiyallahu anhu, Uthman radhiyallahu anhu, Ali radhiyallahu anhu. Masahaba hao ndio malegend, hao ndio watu waliotokea, hawatokaa watokee kama wao kwenye dunia hii. Kila watu wanakuambia Messi hatotokea kwenye kizazi kama yeye. Watu Vijana wamevurugikiwa kwa mtu kama huyu, lakini wamesahau ni kwa sababu mojawapo ya vijana kupotoka, ya kwanza al-i'radu 'anil kitabi was sunna, ni kukengeuka ama kuipa mgongo Qur'ani na Sunna. Kuipa mgongo Qur'ani na Sunna, ima ni yeye ama wazazi hawajamfunza akaelewa kitabu chake, akaelewa sunna za Mtume wake sallallahu alaihi wasallam, akafunzwa mipaka ya kunena, akafunzwa maneno ya kusema, si wa kuropoka, lakini aropoka na kusema maneno ya ovyo kwa sababu hajafunzwa, hana misingi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Msingi wa kwanza ni al-i'rab. Jambo la kwanza linalosababisha jamii ya watoto wetu wapotoke ni kukengeuka na kuiacha Qur'ani na Sunna. Na inarudi mule mule maandalizi ya kwako wewe mzazi, unawaacha vipi hawa watoto? Umewafunza Qur'ani yao? Umewafunza sunna ya mtume wao? Umewafunza sira ya mtume wao? Wamesoma sira ya mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuelewa mtume ni nani? Wamesoma suwaru min hayati sahaba wakaelewa masahaba ni kina nani? Aweze kuwatukuza hawa, aweze kuwapa daraja kuliko watu wengine ambao anawapa daraja ambazo sizo wala haziwastahili. Ndio katika imani Allah subhanahu wa ta'ala asema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalik atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Allah anasema waman a'rada an dhikri, yoyote atakayekengeuka utajo wangu, yoyote atakayeupa mgongo utajo wangu, ataishi maisha ya tabu, maisha ya dhiki katika maisha ya dunia na akhira. Maisha ya dhiki mojawapo ni kutamka maneno ya hovyo kama haya. Tena tutamfufua siku ya Kiyama akiwa ni kipofu, haoni. Atamuuliza Allah, ewe Allah, mbona umenifufua kipofu hali ya kuwa mimi nilikuwa ninaona? Allah anamjibu, qala kadhalika atatka ayatuna, vivyo hivyo aya zetu zilikujia wewe, dalili zetu, nembo zetu zilikujia, ukakengeuka, ukazisahau. Wakadhalika alyawma tunsa, na vivyo hivyo nawe leo unasahaulika. Turudi kwenye Qur'an, turudi kuwafunza watoto Qur'an, sisi wenyewe turudi kwenye Qur'ani na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sababu ya pili ya kupondoka kwa watoto, ash-shaytan. Shetani anapambana na wanadamu na alishamwahidi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa usipotengeneza njia za kujikinga na shetani ili upigane naye vita, lazima utapotea, lazima utaenda kinyume na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima utafuata yale ambayo Ibilisi anakuelekeza. Huyu Ibilisi anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, qal fabima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim, vile ulivyonipotosha ewe Allah, ukanitupa mbali na rehema zako, nami hawa nitawakalia kwenye njia zako, kwenye njia yako iliyonyoka, nitawasimamia kidete, niwatoe kwenye njia yako iliyokuwa sawa sawa. Lakini yeye akasema thumma la atiyannahum, kisha nitawashawishi kwa kuwajia pande zote. La atiyannahum min baini aydihim, nitawajia mbele yao, wa min khalfihim, na nyuma yao, wa an aymanihim, na kuliani mwao, wa an shamailihim, na kushotoni mwao. Wala tajidu aktharahum shakirin, na hutowapata wengi ni wenye kushukuru, kwa sababu nitapambana nao niwatoe kwenye njia sawa sawa. Sasa tutambue kwamba Ibilisi shetani ni adui yetu sote. Tupambane kutengeneza kinga, jitengenezee ngome ili uweze kupambana na shetani. Ngome yenyewe ni hiyo hiyo, kurudi kwenye Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini jambo la tatu la kufanya watoto wapondoke na kwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maamrisho ya Allah azza wa jalla, fasadu walidaini, wazazi wawili kupondoka, wazazi wawili kuharibika katika maadili na itikadi na tabia. Wazazi wawili wakiwa vibaya, tambua kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka. Hutowatoa watoto wazuri kama malezi yako ni ya hovyo, malezi yako hayapo kwenye maadili ya Uislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam shatueleza, ma min mauludin illa yuladu ala alfitra, hakuna kizaliwacho isipokuwa kinazaliwa katika maumbile ya kumtambua Allah azza wa jalla. Fa abawa, lakini baba zake ama wazazi wake wawili, yuhawidani, ndio watakaomfanya awe Yahudi au yunasiranihi, au watamfanya awe Nasara, au yumajisanihi, au watamfanya awe Mmajusi. Wazazi wake ndio watamtoa kwenye njia sawa sawa. Tena Mtume akapiga mfano sallallahu alaihi wasallam, sema kama tuntiju albahimatu albahima, kama mnyama anavyomzaa mnyama. Mnyama akimzaa mnyama anakuwa amekamilika. Mtume akasema hal tahisuna fiha min jadaa, je, kwa mnyama akizaliwa salama akiwa salmini na viungo vyake vyote, mnaona kasoro yoyote kwa mnyama huyo? La. Lakini ima ni mfugaji ndiye atakayemchoma amweke alama, ama atamkata masikio amweke alama, ama hatomchunga uzuri, mnyama yule akaanguka kwenye milima akavunja miguu, kavunjika pembe, kutokamana na usimamizi wa mfugaji. Lakini mnyama anazaliwa mzima. Vivyo hivyo mtoto anazaliwa mzima akiwa na utambuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mzazi ndiye atakayempoteza wakiwa wazazi wenyewe hawapo kwenye njia ya sawasawa. Kwa hiyo lazima wazazi pia tupambane kujitengeneza wenyewe na kuishi kwenye maadili, ili hawa wanaokuja nyuma yako, watoto wako na wajukuu wako, waje katika mazingira mazuri, waishi katika mfumo wa Uislamu. Na vile vile katika kipengele hichi Mtume sallallahu alayhi wasallam alihimiza mtu achague mke mwema, akisema tunkahu almar'a li arba'in, mwanamke huolewa kwa sifa nne. Yani moja ya sifa nne. Ukiona mwanamke ameolewa, ameolewa ima kwa sifa moja kati ya hizi sifa nne: limaliha, ima kwa sababu ya mali yake; walihasabiha, ima ni kwa sababu ya cheo chake na familia yake kuwa familia yenye cheo; wali jamaliha, ama kwa uzuri wake; walidiniha, ama ameolewa kwa sababu ya dini yake. Lakini Mtume akatuhusia akasema, fadfar bidhati din taribat yada, mchague, jishikie mwenye dini, mikono yako itasalimika. Chagua mwenye dini, kwa sababu mwenye dini ndiye ambaye atakulelea kizazi chako, ndiye atakaye kulelea watoto wako watoke wakiwa salama, watoke wakiwa wamekwiva, wanamtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukimchagua mke mwovu, tambua kwamba kizazi chako kitakuwa kiovu. Leo tunaona wanaume wako wengi humu, tunaswali nao swala tano na Ijumaa tumonao humu, lakini wake zao watembea uchi. Tumonao humu, tunawajua wengi tu. Pambana kutengeneza kwako, tengeneza familia yako, ili watoto wanaokuja waige kutoka kwenu. Vile vile akahusia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema idha atakum man tardawna dinahu. Katika riwaya nyingine akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha khataba ilaykum, akiposa kwenu nyinyi, man tardawna dinahu wa khuluquhu, mnayemridhia dini yake na tabia zake. Sio dini, sio ndevu, kanzu, muonekano. Muonekano wa dini yanao na akhlaq za dini yanazo. Usiangalie muonekano tu, fuatilia pia tabia zake, zikoje tabia zake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akikujia mtu kama huyu mnaridhia dini yake, Na tabia zake, muozesheni. Sasa leo vijana wanakuja wenye dini, wenye tabia, hamuozeshi. Mnatafuta wenye uwezo. Wenye uwezo. Familia ikianza kuharibika, waanza kujuta. Pesa sio lengo, pesa zatafutwa, lakini itikadi ndio lengo. Itikadi ya Muislamu ndiyo lengo kuu kwenye haya maisha ya dunia. Lakini vile vile yapokewa kwa bwana mmoja alikuwa awahusia wanawe wakati anakufa, akawaambia, nasema akiwaambia watoto wake, laqad ahsantu ilaykum sigharan wa kibara, sema niliwafanyia wema mkiwa wadogo na mkiwa wakubwa. Akasema wa qabla an tuladu, na vile vile niliwafanyia wema kabla hamjazaliwa ninyi watoto wangu. Qalu, watoto wakauliza, ya abata, ewe baba yetu, laqad arafna ihsanaka ilaina sigharan wa kibara, tumefahamu kututendea wema tukiwa wadogo mpaka tukiwa wakubwa, lakini kaifa ihsanuka ilaina qabla an nulad, wema wako ulikuwaje kwetu sisi kabla hatujazaliwa? Qal, baba akawajibu hivi, laqad ikhtartu lakum ummahatun barara, nilikuchagulieni mama wema, wazazi wenu. Huyu bwana alikuwa anaonekana na wake wengi. Nilikuchagulieni mama zenu wakiwa ni wanawake wema. Aliwatendea wema wazazi watoto wake akiwa bado hawajazaliwa, kwa kuwachagulia mama bora. Pia nawe kama unaenda kuoa kijana, chagulia watoto wako mama bora. Pia wewe ambaye ushaoa, pambana kumtengeneza mkewe awe mama bora. Inawezekana. Kwa tupambane kutengeneza wazazi tukiwa vizuri, watoto vile vile nao watakuwa vizuri insha Allah tabarak wa taala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ndugu zangu katika imani, nakuhusieni tena pasina kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Tukiendelea na hutuba yetu, jambo la nne ambalo linasababisha watoto wapondoke na kuacha njia sawa sawa, fasadul bia, uharibifu wa mazingira. Yani sio kukata miti, la, yani mazingira yameharibika, mazingira yanayoishi mtoto ni machafu, ni mazingira ambayo watu ni waovu, kisha nawe wamlea mwanao katika mazingira yale. Huku ni sababu ya mtoto kuharibika, kwa sababu wale anaotangamana nao watu wameharibika, wameoza, naye ataoza. Ni kama tunda zuri ukiweka kwenye matunda yaliyooza, lenyewe linaoza. Kwa hiyo lazima umchagulie mwanao mazingira mazuri, mazingira mazuri ya malezi. Unamlea katika mazingira yepi mwanao? Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walbaladu tayyib yakhruju nabatuhu biidhni rabbih, mji mzuri zao lake linatoka kwa idhni ya Allah likiwa zuri. Walladhi khabutha, lakini mji uliooza, mji ulioharibika, la yakhruju illa nakida, haitoi mazao mazuri. Kwa hiyo lazima uchagulie watoto wako mazingira mazuri. Lakini vile vile katika sababu ya tano, alqarinu su, mwanao ama watoto wako kuwa na watu wa karibu waovu. Unaona yuko na marafiki, anatangamana na marafiki waovu, nao umwacha. Haitakiwi mzazi afanye hivyo. Mtume ametuhimiza hadithi maarufu, hadithi ya mtu aliyebeba miski. Mtume anasema mfano wa mtu ambaye anakaa na mwenye kubeba miski Ni mfano wa mtu mwema, mfano wa mtu anayesuhubiana na mtu mwema ni mfano wa mtu ambaye anakaa na mtu mwenye kubeba miski, ima ampake, ima anunue kutoka kwake, ama asikie harufu nzuri kutoka kwake. Lakini mfano yule mtu ambaye anakaa na mtu mwovu ni sawa na mtu anayekaa na mfua chuma, ima asikie harufu mbaya kutoka kwa mfua chuma, ama kwa kule kufua chuma ikafanya haribu nguo zake kwa kutoboa na ule moto, cheche za moto zinazoruka. Kwa hiyo lazima umtengeneze mwanao, umwandalie mazingira aishi na watu wazuri. Usimuone anaishi na kundi baya naye wamwacha katika kundi hilo, itakuwa umemharibia mwanao na utaenda ulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile kinachosababisha vijana wapondoke, alfaragh. Alfaragh, kijana kuwa na nafasi, kuwa na muda, hana cha kufanya, hana cha muhimu unayempangia, humpangii kazi, wamwacha hivyo hivyo tu, lazima aharibike, kwa sababu akiwa hana cha kumshughulisha atatafuta cha kumshughulisha. Hii ni neema, faragh ni neema. Tumia faraghi hiyo kumpeleka mwanao ima katika madaris, asome madrasa, ama mshughulishe, mpe kazi katika kazi zako, katika biashara zako, shughulishe. Wanazuoni wamegawanya umri wa malezi. Tumeona kuanzia miaka 8 afundishwe, aamrishwe kusali, miaka 10 achapwe asiposwali, miaka 15 atenganishwe, watenganishwe katika malazi, miaka 15 aanze kushughulishwa, miaka 18 ashughulishwe zaidi, apewe kazi, asiachwe hivi. Lakini leo sisi nani anafuata utaratibu? Hatufuati utaratibu huo, tunawaacha watoto kiholela holela. Leo utakuta hii ni likizo, mtoto amekuja nyumbani, humpeleki madrasa, humwamrisha aende madrasa, unamwacha anacheza nyumbani, yuko na season movie kadha, anajiangalizia movie za ovyo ovyo tu. Lazima aharibike, kwa sababu anaangalia machafu, anasikiliza machafu, na hii ni sababu ya kupondoka. Umempa wakati wa kuchezea, mshughulishe mwanao. Ukimpa faragha ataharibika. Lakini vile vile ukwasi, alghina, sababu inayofanya vijana waharibike, ukwasi. Kijana na pesa, amejaliwa na Allah tabaraka wa taala, mapema amepata pesa, ama alikuta wazazi wake wana pesa, akawa na umiliki wa mali ile, ni sababu ya kupondoka. Leo tunaona vijana wengi wa Kiislamu clubs hatuwakosi. Tunaona vijana wengi wa Kiislamu Ijumaa hapa wanaruka wanaenda Dar es Salaam kukula bata, wanaenda kwenye sehemu za ovyo ovyo, kwa sababu ana pesa, hajui afanyie nini, kwa sababu mzazi hukumwandalia mwanao kwamba pesa hizi zitumie kwenye njia hii, zitumie kadha kadha, hukumfunza. Kwa yeye akishashika, anaupelekwa na marafiki, anakuona akili na mtuma, Ibilisi anamchezea, anapita humo humo, anazichezea pasina kutumia katika njia sawa sawa. Leo mzazi unapambana, unatoa katika njia ya Allah tabaraka wa taala, wanao huwafundishi. Tembea na wanao, ukimkuta mwenye kuomba kuhitaji msaada, toa, mpe mwanao, mfundishe na yeye atoe. Mfundishe hivyo. Msikitini ukienda, mpe na yeye akifika atoe, ajifunze, nafsi izoee. Lakini leo Muislamu wala hapana, hafanyi hivyo, hamfunzi mwanaye katika vitu kama hivi. Akipata vya kwake akamiliki, atatumia katika machafu, kwa sababu hujamfunza kutoa katika njia ya sawa sawa. Muda umekimbia ndugu zangu katika imani, na mengi ya kusema, kuna mengi ya kusema kuhusiana na sababu ama sababu nyingi zinazofanya watoto waharibike. Lakini la mwisho ambalo nigusie, al-mukhaddirat, madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya imekuwa ni janga kubwa sana. Madawa ya kulevya yana sehemu mbili. Kuna Waislamu ama vijana wametoka kwenye njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakajishughulisha na biashara ya madawa ya kulevya. Utamkuta Muislamu swala tano kadha, lakini anauza mirungi. Tumeona humu wanauza mirungi. Unaharibu jamii wewe. Wewe unaharibu jamii. Muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mche Allah, tafuta riziki ya halali. Hiyo ni riziki ya haramu hiyo unaitafuta. Kuuza mirungi ni haramu. Hiyo ni madawa ya kulevya hayo. Acha.
Kuwa na qanaa, tosheka na anachokugaia Allah subhanahu wa ta'ala. Tafuta riziki ya halali, kazi ya halali, achana na kuuza mukhaddarat. Juzi kati naomba ili mjue, hata wazazi mnaosomesha watoto English medium hizi shule kubwa kubwa za pesa pesa, naomba siri leo. Kule mashuleni wote tunajua cookies, hivi mkate nani mtengenezwa kama biskuti biskuti, cookies hizi. Sasa hivi hawa wauza madawa kulevya hawa wanatengeneza, wanasaga bangi, wanachanganya na zile unga za cookies, alafu ndo wanatengeneza zile cookies zinaenda kuuzwa kwenye hizi shule kubwa kubwa. Hivi vyuo vya hapa mjini, unakuta binti anayo ama ni kijana anauza kama cookies, lakini ni madawa ya kulevya. Na mmeshuhudia pia kuna mtu alishikwa maeneo ya Kaloleni juzi kati tu, mwezi nadhani ni mwezi umepita sababu mwezi na nusu, akifanya kazi hiyo, nauza cookies, kumbe ni zina madawa ya kulevya ndani yake. Kwa tuwe makini na watoto, tuwafunze, tuwafuatilie mashuleni, muwaeleweshe, mfundishe mwanao asila ovyo ovyo. Kuna wengine wanajua kwamba ni madawa kulevya ndio njia yao ya kutumia wasishikwe, na kuna wengine hawajui, wanajua ni cookies tu. Akila leo, kesho lazima itafute. Tayari arosto hizo zimeanza kumvuruga, Hatulii bila kuipata hiyo cookies, ndio tayari mtoto anaharibika. Leo ndio watu wanafanya namna hiyo. Tutosheke na Allah, tutosheke na yale ambayo Allah ametupa, tusivuke mipaka, tuishi katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Lakini tukijifungua tukajipa uhuru, uhuru sio huo. Uhuru ni kusimama kwenye mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, huo ndio uhuru. Tupambane wazazi, ndugu. Na kuna kipengele ambacho nataka nikizungumzie, lakini naona muda umekimbia, kipengele cha arru'a, ambao wakiwa wazazi, walimu, serikali. Najua huku pia kuna mapolisi, lakini angalieni jamii leo, angalia vijana, hata hapo vijana wanaokaa hapo karibu na stadium hapo Shamrabeni, vijana hiyo hivi, wale vijana mnavyoacha, hiyo fikie serikali, mnavyoacha wale vijana wanavyokuwa kuwa wakipata nguvu, sio wale wanaochana watu na viwembe, sio wale wanaochoma watu visu. Jamii ndio inavurugika hivi. Dhibitini mambo kama haya, nyinyi wasimamizi. Lakini leo pia walimu hawaaminiki. Mwalimu ukimpelekea mtoto, hao hao ndio wa kwanza kutaka kuharibu watoto. Tunaona mavioni wanawarubuni watoto, akimkatalia anamdundisha kwenye mitihani, anamfelisha. Sasa tunawahitaji watu wa namna gani, ndugu zangu katika imani? Hawa ni watu gani katika jamii? Wao ni sehemu ya kutengeneza jamii, lakini wewe mwalimu umekuwa ni sehemu ya kuharibu jamii. Hebu turudi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukitaka jamii iliyo nzuri, sababu leo ni kilio cha kila sehemu, mmomonyoko wa maadili. Ni wazazi tusimame, walezi tusimame, walimu wasimame, tusimame, na vile vile serikali itoe macho yake, isimamie. Leo serikali inapambana kupambania watu chakula, mavazi, watu wapate vitu hivi, lakini wamesahau maadili. Pia waweke nguvu kubwa katika maadili ili jamii isimame vizuri, jamii isimame katika njia ya sawa sawa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض الله عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله.